Kwa jina naitwa Shabani Shija, daktari wa timu ya Singida Fountain Gate. Awali ya yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha salama huku Bamba Beach kwa ajili ya maandalizi au pre-season ndogo kwa ajili ya maandalizi ya timu yetu kujiwinda na mechi ambazo zinazofuata. Kwa ujumla nazungumzia tu kwamba labda kulingana na hali ya wachezaji wetu wamekuja na baadhi ya wachezaji bado hawajafika, lakini kulingana na matatizo ambayo yanaeleweka. Hali ya vijana wetu, nazungumzia tu hali ya vijana wetu, wanaendelea vizuri na kambi ni nzuri. Tumefika na tumeanza jana mazoezi, kwa kweli wanaendelea vizuri na mazoezi yameanza vizuri. Kwa ujumla labda nazungumzia tu kwa wale, kuna mchezaji wetu mmoja ambaye hatukuja naye ambaye ni bwana Kijili. Kijili aliumia kwenye mechi yetu ya wakati tunacheza na Mtibwa, aliumia lakini yupo naye tulimwacha, anaendelea na matibabu na maendeleo yake yanaenda vizuri. Kwa upande wa chakula hapa tulipofikia, kwa kweli chakula ni kizuri, ni cha kuridhisha kabisa na ana enjoy, unaona. Kwa hiyo katika swala la chakula liko katika sura hiyo. Kwa majeruhi hapa ambao wanaojitokeza kulingana na hali ya mazoezi mwenyewe, ni kijana wetu tuna Mangalu, naye vile vile aliumia mechi yetu ya Namungo. Baada ya hapo naendelea naye na matibabu, lakini anajaribu kulikava, tunaenda naye kidogo analikava vizuri, japokuwa bado kidogo anasikia maumivu. Ukiangalia kwa jinsi nilivyoona baada ya kuanza mazoezi jana, umeona sasa kulingana na mazoezi ni hali imeonekana kuwa ni hali nzito kwao, na mapumziko kidogo ambayo wamepumzika ya siku 7 kidogo wameshtua mili. Mili lazima iwe na hali ya kushtuka ile kwa sababu ya mazoezi walio nayo mazito, umeona. Sasa kulingana na kuanza jana kuamkia leo, kwa kweli kidogo mili yao imeshtuka kidogo, umeona, wanajisikia hali ya mili kama maumivu, wanasikiza maumivu, lakini hiyo wanasema lazima kuwe na ile hali ya endurance, wawe na endurance, ndio hali halisi ya mazoezi ambao yakija mazito na wakati ulikuwa umesimama. Kwa hiyo lazima usikie mwili lazima utikisike kidogo, unaona. Kwa hiyo kuna baadhi ambao kidogo wako vizuri tu, ambao yani ukiangalia wako kawaida, japokuwa mili wanasikilizia, lakini kulingana na mazoezi mwenyewe ndio hivyo. Unaona, ndio hiyo mwalimu anasema anatengeneza endurance ili ni kuweza kupata kuingiza mwili, yani kuingiza hali ya fitness iwe nzuri. Unaona, fitness iwe nzuri ndo utaratibu unavyoenda wa program ya walimu. Lakini kwa kweli maendeleo sio mabaya, wanakuja vizuri na wanaendelea vizuri. Sasa kadri tunavyoenda, yani walivyoamka leo na leo wanafanya training na kuamkia kesho, lazima kutakuwa na mabadiliko mwili kuweza kuzoea ile hali ya mazoezi haya ya ufatiki hii wanayopewa na walimu. Lakini kwa ujumla maendeleo mazuri na wanaenda vizuri.